Kuna msemo usemao bwana, like father like son. Watu wengi wanamjua King Mswati, vingi wanavifahamu kuhusu huyu mtu, lakini kikubwa kinachowavutia zaidi ni tabia yake ya kuchagua mrembo mpya kila mwaka bwana. Kuna ngoma inachezwa pale Swaziland maarufu kama Eswatini. Hiyo ngoma mabinti ambao hawajaguswa na mwanaume yoyote, yani mabikra, wanapita mbele ya mfalme bwana, wanacheza huku matiti yakiwa nje. Basi hapo bwana mkubwa yule ndiyo huchukua anayemtaka yeye bana. Hii system sio kwamba ameianzisha yeye. Huyu jamaa pamoja na mambo mengi sana, lakini anamiliki baba yake bwana. Leo tutamuelezea baba yake King Mswati. Baba yake King Mswati alikuwa anaitwa Sobhuza wa pili, Mfalme Sobhuza wa pili. Yeye alikuwa ni chifu mkuu wa jamii yake na mwishoni akaja kuwa mfalme wa Swaziland kwa miaka 82. Hapa ndipo alipovunja rekodi ya dunia. Hakuna mfalme yoyote duniani ambaye alikaa kwenye madaraka kwa muda mrefu kiasi hicho. Kama ilivyo kawaida, mfalme huwa mfalme baada ya baba yake kufa. Kwa hiyo huyu bwana Sobhuza, baba mzazi wa King Mswati, baada ya baba yake kufa, yeye akachukua ile regime akawa mfalme. Huyu bwana alizaliwa mwaka 1899, tunazungumzia miaka 100 kadhaa na kitu iliyopita bwana. Alizaliwa katika mji wa Mbabane. Wakati huo haitwi Swaziland, ilikuwa inaitwa Eswatini, ndio jina lake la kiasili bwana. Alikuwa na mke wake anaitwa Ntombi. Huyu ndiye aliyekuwa mke wake wa kwanza. Akawa na mke wake mwingine anaitwa Zeliwe of Eswatini pia bwana. Huyu jamaa naye ndiye alirithisha ile tabia ya kuwa na wamama wengi. Kila mwaka bwana kuna ngoma ikawa inapigwa, bwana Sobhuza ndiye anajichagulia mrembo bwana. Huyu bwana Sobhuza ana mambo mengi sana ambayo leo tutayafichua. Huyu jamaa alizaliwa mwaka 1899 na kufariki dunia mwaka 1982. Hapa ndipo bwana Mswati alipoingia madarakani. Ina maana huyu baba yake alikuwa madarakani kwa miaka 82. Ina maana wakati baba yake, babu yake King Mswati anakufa, bwana Sobhuza alikuwa na miaka 7. Hivyo akaanza kutawala akiwa mdogo. Kwa hiyo tangia mdogo akiwa na miaka 7 wakapitishwa mabinti pale vifua nje, akajichagulia mke akiwa na miaka 8. Kwa hiyo ina maana huyu jamaa hata mahusiano alijifundishia ndani ya uwanja bwana. Machifu wafalme wengi wa Kiafrika bwana, tabia za ulozi huwa haziepukiki kwao. Yaaminika kwamba huwezi ukatawala watu bila kuwa na nguvu za ziada. Sasa nataka niwapatie siri watu wengi hawaijui. Sobhuza alikuwa ni rafiki mkubwa sana wa mnajimu maarufu Afrika Mashariki na Kati, marehemu Yahaya Hussein bwana. Alikuwa ni rafiki yake wa karibu sana na alimtabiria vitu vingi. Pia alimuelekeza mambo mengi ya kufanya. Huyu jamaa alikuwa anakalia ngozi ya simba bwana, anaegamia ngozi ya chui. Kulikuwahi kutokea tatizo katika familia yake. Unajua, ukiwa na wamama wengi yaonekana kuna wamama wanachepuka bwana. Kama inavyosemekana kwa Chifu Mkwawa, basi King Sobhuza naye alikuwa na dawa fulani. Yule mama ambaye anahisiwa amechepuka, basi alikwenda kutema mate kwenye kibuyu, halafu hicho kibuyu hutoka moshi na kuungua. Basi kama ni kweli au bwana Sobhuza alifanya ujanja ujanja wake akaweka manganese kule akaweka na mafuta, haijulikani, lakini yaaminika hivyo kwamba huyu jamaa wake zake walikuwa hawachepuki, na ukichepuka basi kuna dawa unafanyiwa, unajua huyo bwana ndiyo Sobhuza. Swaziland imetokea wapi? Ni lazima tupate asili yake. Swaziland yatokea katika Nguni family. Nguni family ni hawa Wangoni walioko Tanzania ambao kiasili walitokana na utawala mmoja mkubwa wa bwana mmoja anaitwa Shaka Zulu ambaye alipatikana SouthAfrica pale katika mji wa Durban, ni jiji la Durban. Sasa kukatokea magombano ya kikoo. Unajua machifu wa zamani walikuwa na watoto wengi, kwa hiyo wamama nao wakawa na nguvu, hivyo koo zile watoto wajukuu wa Shaka Zulu basi wakagawanyika. Walipogawanyika ndipo kikundi kimoja baba yake Sobhuza Alipokimbilia Eswatini ambayo ni sasa inajulikana kama Swaziland. Kwa hiyo kiasili hawa jamaa wanaongea lugha inayofanana na Kizulu, na ndio maana chifu wao wanamuita Nkosi. Nkosi maana yake ni chifu, kama huku tunavyoita Mtwa, Zumbe au maeneo mengine wanamuita king. Kwa hiyo Bwana Sobhuza yeye ndiye aliyeiongoza Swaziland, wakati huo inaitwa Eswatini, mpaka pale walipoanza kupigania uhuru. Kitu cha ajabu watu wasichokijua bwana kuhusu Swaziland ni nchi ambayo iko ndani ya nchi. Tunapozungumzia nchi iliyo ndani na nchi, maana ya Swaziland imezungukwa mipaka yote na South Africa. Yaani ni kanchi kako katikati ya nchi nyingine bana. Kwa hiyo ni sawasawa useme Dodoma iwe nchi, kwa hiyo itakuwa ni nchi iliyo katika nchi ya Tanzania. Hiyo ndiyo Swaziland ambayo ilikuwa inaongozwa na Sobhuza. Sobhuza ana matukio matatu makubwa sana ya kukumbukika. Hapa unifuatilie kwa makini, kuna vitu vya kujifunza bana. Basi bwana, adhabu zilizokuwa zikitolewa kwa wale wakina mama waliokuwa wakichepuka na Bwana Sobhuza ilikuwa kuwakata vichwa na kuwaua. Yasemekana kuna mama mmoja aliwahi kukimbia na kukimbilia sehemu ambayo sasa yatambulika kama Botswana. Basi Sobhuza alikutana na jopo la wataalamu wake, kwa sababu sehemu kubwa ya washirika wake walikuwa ni wataalamu wa dawa za jadi, mabingwa wa ndumba bana. Ikaonekana yule mama alitumiwa upepo uende ukamchukue kule aliko Botswana. Basi yule mama akiwa katika kukata kuni huko uhamishoni akapigwa na vumbi machoni. Kwa hiyo akaanza kupapasa kutafuta njia. Alipapasa kwa muda mrefu huku njiani akiokota vitu, akila miti na mizizi, lakini alipokuja kufumbua macho akajikuta yuko Eswatini bana. Sasa hizi story nyingine ni za kufikirika, kwa sababu ni nguvu gani hiyo inayotumika mpaka mtu aongoze njia kule alikotokea. Bwana Sobhuza alikuwa na wamama 8 anaowapenda zaidi, na ndio wamerekodiwa kwenye rekodi kwamba huyu mzee alikuwa na wamama 8. Lakini ukweli ni kwamba kila mwaka kama desturi ya mtoto wake alikuwa akipata mke mpya. Hapa akatengeneza urafiki na waganga na walozi wengi waliotapakaa kwa wingi Afrika. Alikuwa na marafiki wengi waganga nchini Misri, Nigeria na kwa hapa Tanzania bana. Rafiki yake mkubwa alikuwa ni marehemu Yahaya Huseni. Yaaminika Yahaya Huseni ndio alikuwa akimtabiria mambo mengi sana King Sobhuza. Sasa Sobhuza alipatwa na shida. Nini kilichomuua Sobhuza ndiyo chaleta tafrani sana kwenye historia ya Eswatini maarufu kama Swaziland. Swaziland ni nchi ambayo inaamini katika dini za kijadi. Hii ndiyo maana ngoma zile za kutafuta wachumba huchezwa mbele ya mfalme. Ingawa Ukristo upo, kwani Sobhuza aliruhusu Ukristo, aliruhusu wa missionaries kuingia, lakini hakuruhusu waharibu tamaduni za Eswatini. Hii ikapelekea hata sasa Swaziland ni miongoni mwa nchi zinazoheshimu sana tamaduni zake. Sobhuza alikufa kwa msongo wa mawazo. Hapa sasa watabiri walitabiri kwamba angekufa kwa sababu alikuwa na mambo mengi kichwani mwake, lakini watu wa Swaziland wanaamini kwamba aliondolewa na mizimu kwa sababu aliruhusu tamaduni za kigeni kuanza kuingia katika nchi ya Swaziland. Jamaa alifariki mwaka 1982 akiwa na umri wa miaka 87. Alitawala miaka 82. Maana yake ufalme unaanzia pale baba yako anapokufa, wewe ndiyo unatawala. Eswatini au Swaziland ni nchi masikini sana, kwa sababu kila kitu yasemekana kuwa mali ya mfalme. Akipenda mke wako Bwana Sobhuza, kazi unayo. Ukikataa waweza kufa. Kuolewa na mfalme yaonekana kama ni sifa au ni heshima kubwa sana. Ndiyo maana hata mwanaye King Mswati anaendelea kuwa na utitiri wa wanawake kila mwaka. Sijajua hii tamaduni ingekuja kwetu Tanzania, halafu mimi nikawa chief bana, bila shaka ningesema ngoma hii ifanyike mara mbili kwa mwaka, angalau nipate wake wawili. Kinachotokea sasa katika ndoa zile za hawa wana wa wafalme na wafalme huwa na changamoto sana.
Kuna bibi huwa anapendwa zaidi, nako imani za kishirikina hutawala sana. Kwa nini Swaziland ni nchi iliyokuwa ndani ya nchi? Sio Swaziland peke yake, hata Lesotho bana ni nchi ambaye sehemu kubwa ya nchi hiyo iko ndani ya South Africa. Wakati wanaiunganisha South Africa kupambana dhidi ya mabua au makaburu, hizi nchi zilikuwa tayari zinatawala zao, hivyo zikaachwa zenyewe kusimama zenyewe. Ndio maana hata wazungu walipokuja kutawala, hata walipoondoka, Swaziland ikabaki kuwa nchi. Hii ndiyo nchi wenyewe wanasema ni nchi yenye maziwa mengi sana ya ng'ombe, lakini ni nchi maskini sana. Miaka ya karibuni walilalamika wananchi wake kwamba viongozi wao wanatapanya mali. Kwa mfano, Bwana Mswati, mfalme wa sasa, alisafiri na wake zake, alisafirisha wake zake kwa ndege ya serikali kuwapeleka Ulaya kufanya shopping. Wananchi wakalalamika kwamba maisha yamekuwa ni ya tabu sana, nchi inakaliwa kimabavu, wanasema mfalme bwana hawezi kutolewa, vinginevyo mbadilishe system. Hii ndiyo Swaziland. King Mswati ndiyo mtawala wa sasa. Baba yake alikuwa anaitwa King Sobhuza, aliyeamini sana ushirikina, akiaminika kuwaadhibu adui zake kwa kutumia radi, kwani yasemekana babu yake pia alikufa kwa radi. Huo uchawi wa radi ndio alikuwa anautegemea sana King Sobhuza. Hiyo ndo Swaziland ya King Mswati wa leo, ya Sobhuza wa jana. Hadithi hii, story hii imesimuliwa nami Lugendo Mhina, mtoto halisi wa Makanu. Usikose kufuatilia mengi kwenye chaneli yetu ya Bongo Leo. Asante.